ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima aasha fi nuri an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, ayyuha almustami'una alkiram, ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia ABUU JADAWI Online TV. Awali ya yote, kwanza ni mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuniafikisha na kunijaalia kuweza kuhudhuria katika muhadhara huu wa darasa ya usulul fiqhi. Naamini huu si ujanja wangu na wala si nguvu zangu na wala si utashi wangu, bali ni mapenzi yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Hiyo basi hii ni neema kubwa, na kwa kuwa ni neema kubwa kuna haki ya kushukuriwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, darasa hii kama nisemavyo siku zote nimeiandaa rasmi hali ya kuwa ni sadaqatun jariya kwa wazazi wangu Sheikh Ramadhani Ndaki na mama yangu Bi Zainab. Yoyote atakayeitokezea darasa hii asisite kusoma Ikhlasi tatu na thawabu zake kuzipeleka kwa wazee wangu hawa, atakuwa amefanya kheri kubwa. Siku ya leo katika darasa yetu ya usulul fiqh tutasoma mlango ma la yatimu alwajibu illa bihi, mambo ambayo hautimii wajibu wa kisheria ila kwayo. Kuna mambo ambayo ukitekeleza wajibu wa kisheria bila kuyafanya, huo wajibu wa kisheria huwa hautimii. Hayo ndio tutakayojifunza siku ya leo, na kuomba uwe makini, uhudhurishe moyo wako na kuyapa usikivu masikio yako, huenda biidhnillahi taala ukapata faida kubwa. Wanawachuoni wa usulul fiqhi wamekwenda zao katika kusema ma la yatimu alwajibu illa bihi yanqasmu ila qismaini, mambo ambayo hautimii wajibu wa kisheria ila kwayo yamegawanyika katika mafungu mawili. Al-awwalu, fungu la kwanza, ma laisa fi maqduri almukallafi, kuna mambo ambayo hayako katika uwezo wa yule aliyekalifishwa. Mukallaf inafahamika ni yule Muislamu aliyebalighe mwenye akili, huyo ni mukallaf. Sasa kuna baadhi ya mambo hayako kwenye uwezo wa yule aliyekalifishwa, wala yataallaqu biikhtiyarihi, wala hayafungamani na khiari yake, anakuwa hana khiari katika mambo hayo. Kaliyadi fil kitabati, kama vile mkono katika kuandika, wa hudhuru al-adadi wal imamu fi aljumaa, na kuhudhuria idadi na imamu katika swala ya Ijumaa. Mfano, mtu hana mkono, ni mlemavu, jambo hili hana khiari, ili aweze kuandika sharti awe na mkono. Mahala fulani pamekosekana Waislamu wenye kufikia idadi ya kuswali swala ya Ijumaa na amekosekana imamu, jambo hili Ma laisa fi maqduri almukallaf, haliko kwenye uwezo wa yule aliyekalifishwa. Hawezi kulazimisha lazima idadi ifike, na imamu mwenye kujua kutoa hutuba na kuswalisha lazima awepo. Ma laisa fi maqduri almukallaf ni jambo ambalo haliko kwenye uwezo wa yule aliyekalifishwa. Kama hana mkono haitowezekana kuandika, na kama hakuna idadi ya wale wanaofikia kuswali swala ya Aljumaa haitokuwa ni wajibu kwake yeye kuswali Aljumaa. Hayuko imamu, hakuna anayeweza kuhutubu wala kuswalisha, hakutokuwa na wajibu wa wao kuswali swala ya Aljumaa. Japokuwa katika kadhia hii ya swala ya Aljumaa lazima ieleweke, wanawachuoni wamehitilafiana katika idadi. Wapo wanaosema mpaka wafikie watu 40 na wengine wanasema zaidi ya 40, lakini kuna wengine mpaka wamefikia hadi ya kusema watu wawili na imamu tayari hiyo ni jamaa, na kwa kuwa jamaa ni sharti la kuswihi Ijumaa, basi inaswihi kwa watu wawili. Wakatiririsha kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema al-ithnani fama fawqahuma jamaa, watu wawili na zaidi ya wawili ni jamaa. Kwa hiyo inapopatikana jamaa yametimia ama limetimia lile sharti la kuswihi swala ya aljumaa. Lakini hapo tumeleta ala sabili almithali ya kwamba kuhudhuria kwa idadi na imamu katika swala ya aljumaa ma laisa fi maqduri almukallaf ni miongoni mwa yale mambo ambayo hayako katika uwezo wa yule aliyekalifishwa. Fahadha laisa biwajibi, basi mambo haya sio wajibu. Wathani, na jambo la pili katika hivyo vigawanyo viwili vya yale mambo ambayo hautimii wajibu wa kisheria ila kwayo, kigawanyo cha pili, ma yataallaqu bi ikhtiyari almukallafi, ni lile jambo ambalo linafungamana na khiari ya yule aliyekalifishwa. Kama tulivyosema, mukallaf ni yule ambaye kafikia balighe, ana akili timamu. Sasa kifungu hiki cha pili, mithlu taharati fi salati, ni mfano wa tahara katika swala. Jambo hili fi maqduri almukallafi, liko kwenye uwezo wa yule aliyekalifishwa, kwa sababu anaweza kufanya tahara na kuswali. Wa imsaku juzu min al-laili, na kujizuilia sehemu ya usiku, fi saumi, katika ibada ya funga. Fahadha wajibu, jambo hili ni wajibu, liannahu wasilatun, kwa sababu vitu hivi au jambo hili, kwa kuwa jambo hili ni wasila, la yatimu alwajibu alasli biduniha, ni wasila ambao wajibu wa asili wa kisheria hauwezi kutimia ila kwa kulifanya jambo hilo. Tunaleta mfano, swala haiwezi kukubaliwa bila tahara, basi tahara nayo pia ni wajibu. Kwa nini? Kwa sababu ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibu, lile jambo ambalo wajibu wa kisheria hauwezi kutimia ila kwa kulileta, basi na lenyewe hilo linakuwa pia ni wajibu. Haiwezi kutimia swala mpaka kwa tahara, basi tahara nayo pia imekuwa ni wajibu. Lakini haiwezi kuswihi na kutimia saumu ya mchana ila kwa kujizuia sehemu ya usiku. Ina maana kama watu wataruhusiwa kula tu, matokeo yake wataendelea kula mpaka alfajiri itakapochomoza, hatimaye watakuwa wamekula mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kujizuia sehemu ya usiku, ma la yatimu alwajibu illa bihi, ni miongoni mwa yale mambo ambayo hauwezi kutimia wajibu wa kisheria ila kwa kuyaleta. Kwa hiyo ili saumu ya mchana iswihi, unatakiwa ujizuilie sehemu ya usiku. Sasa kujizuilia hiyo sehemu ya usiku pia itakuwa ni wajibu kisheria. Walfarqu baina wujubi alwajib alasli walwasila, na tofauti iliyoko baina ya wajibu wenye kuwajibisha wa asli na wasila, anna alwajib alasli, ya kwamba ule wajibu wa kiasili, ujubuhu maqsudun lidhatihi, wajibu wake umekusudiwa kwa dhati yake. Maana ya kukusudiwa kwa dhati yake, yani kuna nasu maalumu iliyokuja kwenye Qur'ani au iliyokuja katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana ya maqsudun lidhatihi. Amma alwasila, ama wasila, faujubuha laisa maqsudan, Wajibu wake si wenye kukusudiwa lidhatihi, kwa dhati yake. Kwa nini? Bal biwasitati wujubu alwajibu alasli, bali wasila unapatikana kwa kile kitendo cha kuwepo wajibu wenye kuwajibisha wa asli. Tutaangalia mahala ilipopatikana swala ikapatikana tahara, mahala kulipopatikana kujizuia sehemu ya usiku ndio imepatikana saumu. Kwa hiyo wasila unapatikana kwa mtindo huo. Fa in qila, lau kama kutakuja kauli ya watu wenye kuleta challenge wakasema, walau kanatil wasilatu wajiba, kama kufanya wasila ni kitu kilichowajibishwa, la uthiba ala fi'liha, basi mtu angelipwa thawabu kwa kufanya wasila, wa uqiba ala tarkiha, na angeadhibiwa kwa kuacha ule wasila. Ma anna tarika saumi nahari, pamoja na kwamba yule mwenye kuacha funga ya wakati wa mchana, funga ya mchana, la yuaqabu ala aljuz'i alladhi tarakahu min sawmi al-laili, haadhibiwi kwa ile sehemu aliyoiacha ya saumu ya usiku. Sasa kama haadhibiwi ile sehemu aliyoiacha ya saumu ya usiku, basi kujizuia sehemu ya usiku sio jambo la wajibu kisheria. Ikiwa mtu atajenga hoja hiyo, faljawabu, jawabu lake ni hili, annahu yuthabu ala fi'li alwasila, ni kwamba mtu atalipwa kwa kufanya wasila, yani atalipwa kwa kujizuia ile sehemu ya usiku kwa ajili ya liannaha ziyadatun amalin salihi, kwa sababu kufanya hivyo ni nyongeza ya amali njema. Bidalili, na tunalijibu hili kwa dalili, anna thawaba albaid, kwamba thawabu ya yule anayetoka mbali fil haji, katika ibada ya hija, afdalu min thawabi alqaribi, ni bora zaidi kuliko thawabu ya yule anayetoka karibu. Sasa wewe unaanza kujizuia sehemu ya usiku kwa ajili ya funga ya mchana, umeanzia mbali, kwa thawabu zako zitakuwa ni kubwa zaidi, ni bora zaidi kuliko yule ambaye anangojea tuluu alfajiri, ichomoze tu alfajiri ndio aanze kujizuilia. Wa amma aliqab, na kama kutakuja hoja kuhusu mbona haadhibiwi anapoacha funga ya mchana, haadhibiwi kwa kuacha kile kipengele cha kujizuia sehemu ya usiku. Ikija hoja kama hiyo, jawabu lake fahuwa la yatawazzau, adhabu haikugawanyika ala ajzai alfi'li, kwa kugawanyika matendo ya yule mwenye kufanya, bali yuaqabu ala al-asli faqatu, bali ataadhibiwa kwa kuacha asli tu peke yake, na asli hapa ni saumu ya mchana wa mwezi wa Ramadhani, ndio ataadhibiwa kwa hilo, sio kwa kuacha kujizuia sehemu ya usiku. Ndugu mtazamaji, tumuombe Allah tabaraka wa taala atufaidishe na atuwafikishe kwa haya tunayoyasoma ili tuweze kupatia, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashadi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwafikisha watu kupatia na yeye ndiye anayewaongoza watu katika njia iliyonyooka. Tukutane tena kipindi kingine katika somo letu hili la usulul fiqhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.